Amani amani katika Bwana, mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, na kukaribisha kuweza kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunipa macho na kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Mtangazaji wako ni mimi Lwendo Safari. Karibu na tega sikio na unipe macho. Taarifa yetu itaanzia na huko Baraka ambako mwendesha pikipiki mmoja aliyejulikana kwa jina la Theophile Nondo amejeruhiwa kwa risasi zisizo za kutegemea siku ya kwanza hii mjini Baraka, wakati wazalendo alikuwa anamfukuzia mwizi aliyetekeleza vitendo hivyo vya wizi kwa silaha. Hali ya wasiwasi imeonekana kuzorota jioni ya siku ya kwanza, hivyo ni kutokana na milio mingi ya risasi. Katika mazungumzo na TV yako, Bwana Theophile Nondo, mwanga wa kitendo hicho, amesema kuwa ni wakati wazalendo hao walikuwa wanamfukuzia mwizi, wakati wanafyatua risasi kiolela, ndipo moja ikampata mguuni kama alivyoelezea hapa TV yako.
Nilipigwa masasi pale ku boulangerie La Merveille, bazalendo kwa babeba walikwenda fungana, mimi nikawafikisha pale, wafikisha bakanza tafuta umwe balikuwa kiafata, akatoka mnyumba. Mimi nataka kukatirisha moto nirudi kwa natoka, na ndio alisharge ngoja alikuwa shaona mwe wanakia mtafuta, alitakimbia, si ndio alisharge akapiga masasi imwendo ikaja nipata huko kumguru pale vile La Merveille pale kukaleka ka entre kana kwa pale ndiko walikwenda fungana pale.
Sasa wakati waliweza kupiga zile masase, hawakukuona kule kulikuwa au je?
Baliniona koje alikuwa mbele yangu gisi alisharge, nikaona saa anatapiga sina mimi kutakunja moto hivi, ndio gisi lisasi likianipata. Pana jisikia fadhali, labda tu maumivu ndio kanisumbua. Sikujua kama ni wakundi gani, walikuwa wawili. Mimi nilikuwa sijasikia se ikwenda fungana ni bandi mwekwana nani na risasi na bunduki ndio walikwenda fungana. Hata gisi walipiga mimi tu kupati hiyo risasi nikaanguka chini, ule mtu akakimbia mnyumba, sijui sasa kama alimaîtriser ama alikimbia sijui.
Uvira ni kwamba amewasili mjini Uvira, makao makuu kwa muda ya jimbo la Kivu Kusini, waziri wa taifa husika na usalama Guy Kabombo Muadiamvita hii Jumatatu ya tariki 7 Aprili 2025, akiwa na msafara wa wakuu wengine mbalimbali wa kiserikali. Alihutubia raia huku akitoa lengo kuu la yeye kuwa hapo, hasa kile alichoambiwa na rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka. TV yako ilishiriki na kunasa kile alichokiambia raia.
Président de la République, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, commandant suprême Mokonzi ya Mapinga, ananituma nimwelezee tuko pamoja. Ninakuwa kuangalia namna gani watoto wa Uvira iko na vivre, kisha nitamuletea rapport. Ninakuwa kuona komanda ya sasa Dunia, General Dunia, mtoto hapa, okay. Tutongee na wazalendo, tunakuwa na General, Lieutenant General Padiri Sud-Kivu.
Huko Kamanyola ni kwamba mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC umeathiri pakubwa maisha ya wananchi wa Kamanyola ambao kwa sasa wanapitia changamoto hasa ukosefu wa chakula na mahitaji mengine muhimu. Ndivyo amehakikisha hayo mwanaharakati mmoja wa shirika la raia kutoka eneo hilo. Akizungumza na TV yako, Bwana Herbe Dunia, mwanaharakati wa shirika la raia, amesema kuwa shughuli nyingi hazifanyiki eneo hilo na hiyo inapelekea raia wengi kuishi maisha magumu. Huku upande mwingine ameongeza kuwa kwa sasa chenchi ya dala istawi na pia ameomba mashirika ya kiutu na government ya Kongo kuwajia na msaada.
Groupement ya Kamanyola, situation yayo actuellement ni ya kuhuzunisha sana depuis Kamanyola ikamatike mikono ya AFC na M23. Tunaweza fikia sasa déjà miezi 2. Kamanyola ilikuwa réputée kuanzia zamani sa vile région yenye kunaka mouvement ya mingi tellement ni ina relier frontière ya Rwanda Burundi. Alors mwingine yote ilikuwa ka mouvementé, makioske Ilikuwa masoko, population ilikuwa ya mingi yenye iko estime plus de 100,000 habitants, lakini kwa sasa hii njo kushanza kuwa théâtre ya mavita kwenye madéplacement zinakuwa za mingi, ma conflit armé. Mena ile conflit njo yenye inaleta madéplacement massif, watu wanaanza kimbia, wanakimbia ma conflit, wanakimbia vita, bamwe wanakimbilia muinchi jirani Rwanda na Burundi, wengine wanaenda mu groupement ya Uvira na wengine wanaenda mu groupement ya Karongo bakitafuta fasi kwenye watakimbilia kwenye hakuna fujo ya vita entre bazalendo na M23. Kufatana na hayo njo inakia leta climat ya stress, psychose mubichwa ya watu. Maintenant sur le plan politique na administratif, Kamanyola bureau zote hakuna bureau yenye inafungula, hata bureau ya chef de groupement haifungule, bureau ya groupement haifungule na yengine mabureau yote sauf DGM na DGDA njo yenye iko service fulani fulani zayo njo yenye ziko zinatumika. Mais en tout cas en général Kamanyola hakuna bureau wala service ya leta yenye iko natumika. Njo unakia kutana mwingine hakuna vraiment face kwenye bakuwa venye utakimbilia ko pour que upate kale ka stabilité wala make bakubwa yote habiko na hakuna bureau yenye iko nafungula. Alors groupement ya Kamanyola ilikuwa naishi juu ya groupement ya Uvira, njo yenye ilikuwa na mouvement Kamanyola parce que majorité ya bitu yote tunauzaka tunatumikisha Kamanyola vinatokeaka Uvira. Kamanyola ni ville yenye ko transitaire vya kutoka Uvira unaendelea mpaka Bukavu. Alors ile mouvement yote haiko inakatika juu ng'ambo yengine, ng'ambo ya Uvira après Katogota kule kuko njo Bazalendo na FARDC, Kamanyola kuko M23. Maintenant inafanya ile maéchange zisifanyike, gari zisitoke zikuye huku, alors que ile magari njo inatuletea chakula, njo inatuletea mabien yote ya maana.
Tumalizie na habari za kitaifa ambako waziri wa nchi, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Frankofoni, Therese Kayikwamba Wagner aliwasilisha kwenye baraza barua ya habari inayohusiana na kutolewa kwa visa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurudisha ndani ya mfumo wa SADC. Katika barua yake habari, mkuu wa diplomasia ya Kongo aliripoti kwamba kama sehemu ya kuondoa visa kwa raia wa nchi za SADC, Tanzania ilibadilisha sheria yake juu ya kanuni za uhamiaji kwa kuingiza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya nchi ambazo raia wake huingia bila visa nchini Tanzania. Tangu kuingia kwa Felix Antoine Tshisekedi kwenye madaraka, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikifanya kazi ili kuinua vizuizi vya kusafiri na kufanya biashara na washirika wake mbalimbali wa kikanda. Sasa wanachama katika mashirika kadhaa ya kikanda, nchi hizi mbili ambazo ni Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekubaliana ili kuruhusu harakati za kibiashara na watu. Kwa miaka kadhaa sasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa mwanachama wa Jumuiya ya Uchumi ya Maziwa Makuu CEPGL, Jumuiya ya Uchumi ya Afrika ya Kati CEEAC, Soko la Pamoja la Afrika COMESA, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini SADC na Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Mashariki EAC. Mipango hiyo miwili ya kimkakati ilipitishwa kwenye mkutano wa 40 wa kawaida wa SADC huko Maputo, Msumbiji mnamo mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lwendo Safari. Sina la ziada ila nakuomba usikose kulike, kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.